Karibia kwa madhabahu. Most welcome, my son. Karibu sana. Mzee iko na mafuta.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natumai ya kwamba tumeweza kubarikiwa mpaka mahali ambapo tumefika, na ni wakati mzuri tukaweze kusikia kile ambacho Bwana ameweza kutuandalia mchana huu wa leo, kwa sababu najua ya kwamba na nina imani ya kwamba kuna kitu Bwana ameweza kutuandalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako kuna kitu Bwana ameweza kutuandalia.
Kuna kitu ambacho Bwana ametuandalia.
Sasa kuna kitu Bwana ameniandalia.
Kuna kitu Bwana ameniandalia.
Sisemi wewe, nasema mimi, kuna kitu Bwana ameniandalia.
Kuna kitu Bwana ameniandalia.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na sitatumia muda mwingi sana, lakini tutaenda kama vile Roho wa Mungu ataweza kutuongoza. Na ni wakati mzuri kwa sababu najua hii nafasi kuipata. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vyema kwa sababu nishukuru mchungaji wetu kwa sababu ya kunipea this opportunity, kwa sababu najua natuambianga mara nyingi kuna mahali ukienda inakuanga na watu wachache ambao wameteuliwa. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu nimeweza kupata hii opportunity ama hii nafasi, nitaweza kuitumia kwa njia na ambao itaweza kumpendeza Mungu. Na niseme ya kwamba siku ya Jumapili mchungaji aliweza kutuzungumzia neno ya kwamba Bwana anakuja kutenda jambo jipya katika maisha yetu. Praise God.
Amen.
Na hakika ni neno ambalo lilikuwa la kipekee, ni neno ambalo lilikuwa na nguvu zake. Bwana asifiwe. Na hakika ni vema nikaweze kusema ya kwamba hilo neno lilipokuwa likizungumzwa, nilikuwa naona mchungaji akizungumza, naona kana kwamba iwazungumzia maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa Mungu alikuwa yuaja kutenda mambo mema ama mambo mapya katika maisha yangu. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna neno huwa linazungumzwa tu, linakuwa ni jambo la kawaida tu na mambo yanapita. Lakini hilo neno lilikuwa likizungumzwa. Kuna mambo huenda ukuwa umeomba Mungu kwa muda mrefu, ama katika nafsi zako kuna kitu ambacho unaambia Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini lilipokuwa likizungumza kwamba Bwana yuaja kutenda jambo katika maisha yako. Sijui kama ulikuwa na jambo ambalo ulikuwa unatamani Bwana aweze kutendea. Sijui kama ulikuwa na kitu ambacho ulikuwa unasema ya kwamba hili kitu nimeomba sirini, hili ni ombi ambalo nimeweza kuliomba kwa siri, lakini leo neno likasema ya kwamba Bwana anakuja kutenda jambo jipya katika maisha yetu.
Ndio. Amen.
Praise be to God.
Amen. Amen. Amen.
Na hivyo ni jambo ambalo ni neno ambalo limeweza kuwa mwongozo mzuri katika wiki ambayo imepita na limeweza kufurahisha moyo wangu.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Na kwa hivyo siku hii ya leo tutaenda kujifunza ama tutaweza kupata neno letu ambalo lina mada ambayo inasema ya kwamba faith in face of failure. Faith in face of failure. Sijui kwa Kiswahili tutasemaje, kwa maana najua hapa tuna wasomi ima. Faith in face, faith in the face of failure.
In face. Imani kwa uso
Imani kwa uso ya
failure.
failure.
Yeah. Maana tuambia ni imani kwa uso wa, si kama mnanipata.
Uovu.
Failure.
Bwana asifiwe.
Kuanguka.
Tunasema ni kwamba imani ama mbele za kuanguka. Bwana asifiwe. Huenda kuna jambo fulani ambalo umeweza kulijaribu lakini haliwezekani. Huenda kuna jambo ambalo umeweza kulifanya kwa muda lakini halizai matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Huenda kuna biashara ambayo umeweza kuijaribu lakini haijafaulu. Praise be to God.
Amen.
Now that is failure.
Mm-hmm.
But you want to see faith in hope of faith, faith in face of failure.
Amen.
Uh-huh.
Katika hilo jambo ambalo umeweza kulijaribu, je, waweza kusimama kwa imani, kwa ujasiri na useme ya kwamba hata kama hili nimejaribu kwa muda, kwa mara ngapi limeshindikana, bado nina imani ya kwamba linawezekana.
Amen. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Amen.
Na tuenda kulipata in the book of Luke, the book of Luke chapter 5 from the very first verse 1 to 11. Kitabu ni cha Luka 5 kuanzia 1 hadi 11. Natumai tumefika pale, tuseme amina.
Amen.
Amen.
Kitabu ni cha Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11, na tutaweza kusoma. Siku moja Yesu alipokuwa amesimama karibu na ziwa La ziwa la Genesareti, watu wengi wakiwa wanasongana kumzunguka ili wapate kusikia neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa zikiwa zimeachwa hapo na wavuvi waliokuwa wanaosha nyavu zao.
Oh yes.
Akaingia katika mojawapo ya hizo mashua ambayo ilikuwa ya Simoni, akamwomba aisogeze ndani ya maji kidogo kutoka pwani. Kisha akaketi na kufundisha watu akiwa mle ndani ya mashua. Mstari wa 4. Alipomaliza kuyanena akamwambia Simoni, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenu mkavue samaki. Simoni akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujavua chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Ndio. Ehe.
Nao walipozishusha nyavu zao wakavua samaki wengi sana, nyavu zao zikajaa zikaanza kukatika. Wakawaashiria wavuvi wenzao kwenye ile mashua nyingine ili waje kuwasaidia. Wakaja wakajaza mashua zote mbili samaki hata zikaanza kuzama. Simoni Petro alipoona hayo yaliyotukia, alianguka miguuni mwa Yesu na kumwambia, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi.
Aha. Ndio. Aha.
Kwa kuwa yeye na wavuvi wenzake walikuwa wameshangazwa sana na wingi wa samaki waliokuwa wamepata.
Aha.
Vivyo hivyo wenzake Simoni, yaani Yakobo na Yohana, wana wa Zebedayo, walishangazwa pia.
Yeah.
Ndipo Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu.
Oh yes. Watu.
Mstari wa mwisho wa 11.
Yeah. Huh?
Hivyo wakasongeza ufuoni mwa bahari, wakaacha kila kitu na kumfuata Yesu.
Amen.
Praise be to God.
Hallelujah.
Ya kwamba the faith in the face of failure. Ukiangalia Biblia inasema ya kwamba the disciples caught nothing all night, highlighting human failure, but Jesus showed God's plan is for us who trust and follow him. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia wale wanafunzi walipokuwa pale, Yesu alipokuwa akipita akaona kwamba walikuwa wanaosha nyavu zao. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Walikuwa wakiosha nyavu zao kwa kuwa hawakuwa wamepata kitu.
Ndio.
Ima tuende mstari wa kwanza. Walikuwa wakiziosha zile nyavu zao. Akaona kwamba kuna mashua mbili zilikuwa zimeachwa pale.
Ndio.
Akamwomba, akaingia katika moja ambayo ilikuwa ya Simoni, na akamwomba akaweze kuisongeza ufuoni.
Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaona kwamba anawaambia kwamba ingizeni nyavu zenyu mkaweze kuvua samaki.
Ndio.
Praise be to God.
Amen.
That the disciple caught nothing all night. Walikuwa wamekaa pale usiku kucha na hawakuwa wamevua chochote. This highlighted the human failure. Kwamba hiyo iliweza kuonyesha kwamba kama wanadamu kuna mambo tunaweza kuyajaribu na yakashindikana.
Ndio.
It highlighted human failure, but Jesus showed God's plan is for us to trust and follow him.
Amen.
Ya kwamba mpango wa Mungu ni sisi tukaweze kumwamini na kumfuata.
Yeah. Fuata.
Huo ndio mpango wa Mungu. Praise be to God.
Amen.
Application, niseme kwamba application, jinsi ya haya maneno unaweza kuyatumia wapi? Swali ni kwamba how do we respond when we have tried our best but still face frustration and failure? Praise be to God.
Amen.
Jinsi ya kwamba umefanya kitu, umejaribu kwa muda mrefu lakini kikashindikana, huwa una react namna gani in the face of failure? Simon is frustrated, tired and weary. A night of fishing have proven very unfruitful.
Uh-huh.
He caught absolutely nothing. In the morning, Jesus finds Peter washing his nets. He tells him to launch the boat and let nets. Oh, great, a rabbi telling professional farmer how to fish.
Inasema ya kwamba Petro amejaribu usiku kucha hakupata chochote, na Yesu anakuja kuambia wavuvi mashuhuri, professional farmer.
Mm.
Inasema, O Rabbi telling a professional farmer, a professional fisherman how to fish. Yesu anaambia mvuvi mkuu jinsi ya kuvua samaki.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
Tunaona kwamba even Peter initially objects but finally concedes. Now we are going to look what happened when God pursued the frustrated fisherman.
Mm. Uh-huh.
Praise be to God.
Amen.
Tunaona ya kwamba wale wavuvi walikaa usiku kucha bila kupata chochote, lakini Yesu anakuja kuambia kwamba ziwekeni nyavu zenu majini mkavue samaki.
Mm.
Yaani kile ambacho wamejaribu usiku kucha, Yesu anawaelezea kwa sekunde chache sana.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
That he is able to do in seconds what Peter was not able to accomplish the whole night.
Mhm.
Praise be to God.
Amen.
Yesu akaingia katika ile mashua na akawaona, akamwambia kwamba mkaweze kukaribisha nyavu zenu mkaweze kuziweka majini.
Ndio.
Kwa maana walikuwa wanaosha nyavu zao, hawakuwa wamepata chochote.
Mm.
Wakakata tamaa, wakaenda kuosha zile nyavu ili kusudi wakaweze kuenda zao. Jina la Bwana lipewe sifa. Let's see some few points. Tunaangalia kwamba kuna imani katika kutii.
Ndio.
Faith and obedience.
Yeah.
Tunaiona aje? Yeah, faith and obedience. Peter is willing to obey Jesus' instruction despite his initial hesitation, demonstrates an important faith and trust in Jesus.
Mhm. Yes.
Inasema ya kwamba imani na kutii.
Mm.
Petro anaambia ya kwamba akaweze kushusha nyavu zake ili kusudi akaweze kuvua samaki, lakini hakuweza kuweka nyavu zao tu mara hiyo hiyo. Aliweza kumwambia Yesu, Bwana, twende mpaka pale mstari 24, akamwambia Bwana, tumekesha hapo usiku kucha hatujapata kitu. Praise be to God.
Amen.
Tumekaa hapo usiku kucha hatujapata chochote,
Uh-huh.
lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Uh-huh.
Praise be to God.
Amen.
Simioni akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Kumaanisha wale watu walikuwa wamechoka, walikuwa wamechoka sana usiku mzima, wamejaribu kuvua samaki hawajapata. Ndipo anamwambia kwamba Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, wala hatukuvua chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Mhm.
Praise be to God.
Amen.
Hata mwimbaji wa wimbo akaimba akasema, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku, lakini kwa neno lako nashusha nyavu.
Zim.
Bwana asifiwe. Ona, tunaona ya kwamba Simeoni ana imani hata kana kwamba kuna ile anajiuliza swali, kama usiku kucha tumeshinda hapa hatujapata chochote, sasa je, ina maana gani sisi kuweka nyavu zetu majini muda huu? Lakini akasema ya kwamba lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Praise be to God.
Amen.
Ndio maana nikasema ya kwamba huenda kuna mambo ambayo tumeyajaribu sisi kama wanadamu. There are things that we have tried as human being but they are not successful. Kuna vitu ambavyo tumevifanya kwa muda mrefu lakini ikashindikana. Lakini hivi sasa neno la Mungu linasema ya kwamba kwa kuwa ametuambia kwamba hata tuachilia sisi, kwa neno lake tutajaribu mara tena. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu, we are not going to give up, but we are going to try again.
Amen.
Praise be to God. Peter's willingness to obey Jesus' instruction.
Amen.
Alikuwa willingness, alikuwa na ile moyo ya kutaka kutii ile amri Mungu alimpatia, Yesu alimpatia, ya kumwambia kwamba shusha nyavu zako ukaweze kuwavua samaki.
Mm. Amen. Uh-huh. Uh-huh.
Kumbuka ni mtu ambaye alikuwa ameshinda pale usiku kucha hajavua chochote, mpaka Yesu akija walikuwa wanaosha neti zao.
Uh-huh. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jesus' instruction, despite his initial hesitation, it demonstrates the importance of faith and trusting in Jesus.
Mhm. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Another thing we can see is about humility. Humility.
Nyenyekevu.
Unyenyekevu. How do we see the humility? Peter's recognition of his own limitations and Jesus' power is evidence in his response.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema Peter's recognition of his own limitation.
Mm.
Yaani Petro alifahamu ya kwamba kuna kiwango ambacho, kuna mahali ambapo nguvu zake haziwezi kupita.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
And Jesus power. Lakini kuna nguvu za Mungu ama kuna nguvu za Yesu ambazo alikuwa nazo, na inaonekana vizuri kwamba in his response, katika yale majibu aliweza kuyapeana.
Mm.
At depart from me for I am sinful man, O Lord.
Mm.
That is verse 8. Depart on me. Hiyo ilikuwa baada ya kwamba unaona anasema ya kwamba Peter alipoona hayo yaliyotukia, alianguka miguuni mwa Yesu akamwambia, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Praise be to God.
Amen.
Yaliyotukia ni gani? Yesu amemwambia shusha nyavu zako ukavue samaki.
Uh-huh.
Akamwambia tumeshinda hapo usiku kucha hatujavua samaki.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Ndio ni kama kumuuliza tumeshinda hapa the whole night hatujavua chochote.
Amen. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa tukiweka ina maana gani sisi tuweke sasa tutavua samaki?
Ndio. Uh-huh.
Hiyo yote tumeweza kuifanya usiku kucha, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Mhm. Mm. Amen.
Wakavua samaki wengi sana. Maandiko yanasema mpaka zile neti zikaanza kama kuraruka. Bwana asifiwe. Zikaanza kupasuka for a great catch.
Mm.
Alipoona vile, ndio maandiko yanasema alipoona aliyotukia, alianguka miguuni pa Yesu na kumwambia, mimi ni mtu mwenye dhambi.
Uh-huh.
That is humility.
Ndio.
Praise be to God.
Amen.
He showed humility.
Nyenyekevu.
Peter's recognition, alionyesha kwamba ni unyenyekevu. Ama isingekuwa mtu mwingine. Kumbuka kwamba baada ya kuona zile samaki, aliwacha na samaki kwanza, akagundua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Akaanguka miguuni mwa Yesu na kumwambia kwamba ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Praise be to God.
Amen. Mm.
Unyenyekevu. Sijui kama sisi tukiomba kitu kwa muda mrefu Bwana hatujibu, tukishajibiwa haya mambo yanatuingia akilini zetu, tunaanza kuyashughulikia sana, tunasahau ya kwamba kuna kitu tulikuwa tumeomba Mwenyezi Mungu. Praise be to God. Our humility, unyenyekevu wetu, wakati tumeomba mambo, wakati tumeomba jambo Mungu akatutendea, bado tunazidisha ule unyenyekevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile wakati uko na jambo, wakati uko na ombi, unakuja unaambia mchungaji, niko na hili ombi ambalo ningependa kuweka mbele za Mwenyezi Mungu likaweze kutimia, Bwana akaweze kunisikia. Unakuja hapa tunaomba ama mnaomba na mchungaji, likitimia bado tunadumisha ule unyenyekevu. Hapo tunaambia mchungaji, ilifanyika na shukuru, ilifanyika na shukuru. Hata unaweza pata naye kwa barabara umwambie, Ngai nĩarekire kĩũndũ, endelea kini mũrekite kĩũndũ ndaigua kũmũcokeria ngatho. That humility. Remember when you were praying, you never met him on the road. Ulimtafuta mpaka tu wengine tunakuja hapa kanisani tukaweze kunyenyekea mbele za Bwana tukimwambia akaweze kusikia maombi yetu. Yakitimia huwa tunakumbuka kurudi mahali pale pale na ule unyenyekevu. Praise God.
Amen.
Peter's recognition of his own limitation and Jesus' power is evident in his response.
Mm.
Depart from me, for I am a sinful man.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu cha muhimu sana. Ni jambo unyenyekevu nasema ya kwamba ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha yetu sisi wa Kristo.
Mm.
Praise God.
Amen.
Humility. Sometimes humility and character can take you very far. Praise God.
Amen.
Amen.
Humility and character can take you where academic qualification cannot take you.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
Amen.
If you are qualified for a certain position, but you don't have humility, your character doesn't match your qualification. Praise be to God.
Amen.
Even if you fit in that position, your character will disqualify you. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao ukipata, yani kuna watu ambao katika ulimwengu wa sasa ukiangalia ni watu ambao maisha yao wakikuonyesha ni watu ambao wamesoma sana, wamefanya vitu vingi sana, lakini tabia zao, praise be to God, tabia zao zinafanya wanakaa watu ambao wako stagnant.
Amen.
Ni kwa sababu ya character. Kuna mtu unapata mtu amesoma sana, Hata ukienda kumwambia tunaenda kuhubiri mahali fulani, nyie endeni mkahubiri, nyinyi endeni mkahubiri, mimi yangu nilisoma sana, ile kitu niko nayo sasa kutafuta kazi kubwa, hizo vitu mnajaribu kufanya zote mimi nilifanya.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
Humility. Petro, Simoni aliweza kutambua ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Hata kana kwamba kile ambacho kimewashindisha pale kimefanya wakakaa pale usiku kucha wamesha kukipata, hakushughulika kuzitoa zipeleke penye alikuwa anafaa kupeleka. Aliwacha samaki kwanza, akaanguka miguuni mwa Yesu, akamwambia mimi ni mwenye dhambi.
Mm. Sure.
Praise be to God.
Amen.
Mstari wa 9 inasemaje? Mstari wa 9 inasema ya kwamba kwa kuwa yeye na wavuvi wenzake walikuwa wameshangazwa sana na wingi wa samaki waliokuwa wamewapata. Walishangazwa na wingi wa samaki walizozipata, na walikaa pale usiku kucha bila kupata chochote. This shows what they failed to accomplish the whole night, Jesus made them accomplish in seconds.
Mm.
Praise God.
Amen.
That means there is something that we can do in our lives using our own understanding, using our own qualification. But if we don't welcome the presence of God, we can take a very long time. We can take the rest of our time, but we may not accomplish because we have not invited the Holy Spirit. We have not invited the Spirit, the presence of God, so that He may help us, He may strengthen our faith, and we will accomplish.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niwaambia kwamba sio kwamba hakukuwa na samaki pale ndani. Samaki walikuwa. Bwana asifiwe.
Wengi.
Lakini uwepo wa Mwenyezi Mungu, walikuwa wengi, lakini uwepo wake Mwenyezi Mungu na utiifu wao ndio uliweza kufanya wakavua samaki wengi sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Sijui nani anaweza enda kwa shamba akavuna akatafuta kitu anaweza alikuwa amepanda. Uende kwa shamba ushinde ukitafuta.
Mm-hmm.
Kama kule kwetu watu tunavuna mahindi. Uende kwa shamba utafute mavuno ukose, wakati unatoka kama vile akina Simoni walikuwa wanavua wanawasha nyavu zao, upatane na Mungu ama upatane na Yesu akwambie rudi kule kule ukaweze kupata mavuno yako.
Mm.
Sijui ni watu wangapi wanaweza kubali kurudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Others angekuwa watu wa kule kwetu, ambiwe ya kwamba rudi kule kule shambani kuna mavuno. Ona mwambie nĩ ndoka niĩ njũkire tene mũno. Kuo ũrauga rĩ nĩkuo ndindĩte. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatujalala, tumeshinda hapo.
Eh,
Bwana asifiwe.
eh.
Hata ingawaje walikuwa na uchovu, walikuwa wametoka usiku kucha, wameshinda pale bila kupata chochote. Kwa upole anamwambia kwamba tumeshinda hapo usiku kucha, hatujapata chochote, lakini kwa neno lako nashusha nyavu.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
The presence of God. Huenda yale mambo tumeyajaribu sana kwa muda mrefu, opportunity iko mahali pale.
Uh-huh. Ndio.
Huenda ni uwepo wa Mwenyezi Mungu ambao hatujaualika.
Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu wengi hata katika biashara zetu, ukishapata capital upate mahali ambapo utaweka biashara yako, hiyo unaonanga hiyo imetosha.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mambo yako sawa, unaona kana kwamba ile kitu yote nahitaji nimeshapata, naweza anzisha sasa biashara yangu sasa. Lakini wakati inaanza kukua ngumu kidogo, hapo ndio nakumbuka nderete pastor ndina kaundu ndireka, ndiendete kanitha kuga ndina kaundu ndireka, reke thiĩ.
Uh-huh. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tukianzisha jambo tukaweze kuanza nalo, in everything, even if you read the Bible, what does it begin with?
Mm-hmm.
Genesis 1:1 nasema ya kwamba inasemaje? In the beginning.
Yes. Chapter 1. Hmm?
Unaona sasa tuko pamoja. Kama huu ni wapi? Jana ni gani hiyo? Ima tuweke King James Version Genesis 1:1 tuone. God created. Good.
Yeah.
Kama huwa ni shigana.
Genesis chapter 1, verse 1.
Kwa hivyo ni vizuri tukisema vile Kwa sababu kabla hatujaenda kwa John, tuangalie hiyo kitabu na litakuwa ni jambo la busara sana. Bwana asifiwe, kwa sababu ningesema hivyo nilikuwa mtihani. Naona kama ni mtu mmoja ambaye angeweza.
In the beginning, God created the heaven and earth.
In the beginning God created. Wangapi tulikuwa tumesema in the beginning? Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba ukisoma in the beginning, inasema kwamba in the beginning
God
God created heaven and in the beginning, mwanzo kabisa.
earth.
Unaona, kama neno la Bwana, Biblia ikianza inaanza na in the beginning God.
Mm.
Even in your life, if you start anything, in the beginning God, in the beginning.
Mm-hmm. Yes. Yes. God. In God.
Praise be to God.
Amen.
Katika kazi yangu najua nina kazi ambayo nataka kuifanya, nina biashara natamani nikaweze kuifanya, lakini mwanzo wa hiyo biashara yangu Mungu aniongoze.
Mm. Ni Mungu.
In the beginning.
Hallelujah. Mm.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna mambo mengi sana ambayo angeweza kutajwa na yaweza kufanyika, lakini mwanzo Mungu alifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mwanzo aliweza kuyafanya katika biashara zetu pia, tukiweza kumwalika,
Mm.
hawezi kutuachilia.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tukifanya Mungu awe kama ile kanaitangwa aje? Raincoat. Unajua kuna watu ambao tunafanyanga Mungu kama raincoat. Unajua kale ka raincoat?
Kabuti kabura.
Kavuti karia kabura. Riara
Ama gumboot.
kanagamu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jua ikiwaka hivi, wewe nazo wacha mvua ianze.
Until the rain come.
Mvua ikianza unakumbuka ya mwisho ndakuaga thumu.
Mm.
Ya mwisho twakaga kanitha ndacigire ku. Unakumbuka Emmanuel ndana ile ndaririkana niwe nilipatia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tukijaribu kwamba tuweze kufanya jambo, tunajua ya kwamba wakati wowote ule tunaweza kualika uwepo wake Mwenyezi Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wowote ule. Sio wakati mambo ambayo yanatuendea mrama ndio tunakumbuka ya kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu angelikuwa pamoja nasi.
Uh-huh. Eh.
Sio wakati mambo hayaendi vizuri tunaanza kufikiria Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukianza kumtafuta hata wakati mambo yetu ni mazuri sana, hata mambo yakiwa mazuri ama yakiwa mabaya, hataweza kutuachilia.
Mm. Mm. Mm.
Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uwepo wake Mwenyezi Mungu, tukaweze kutengeneza urafiki wetu sana na Mungu. Hata kana kwamba mambo ni mazuri sana, tukaweze kutengeneza urafiki wetu sana na Mungu.
Mm.
Na hivyo mambo yakiwa sio mazuri sana, hatutakuwa na ugumu wa kumwendea, kwa sababu ni rafiki, tumemfanya kuwa rafiki wetu wa karibu sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that is even practical in our lives.
Mm.
Wakati tuna mambo ambayo yanatusumbua, ama wakati kuna kitu ambayo inakusumbua, kuna mtu ambaye unaweza enda kumwambia kitu. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini kama huyo mtu amuongeangi, mwisho mliongea sijui lini. Praise God.
Amen.
Huwezi kuwa na ile roho ya kusikia kumwambia jambo. Kuna wakati unaweza fanya kitu usikia kwamba natamani hii kitu nimejaribu sana. Unaweza tamani kuongea na mtu umwambie. Bwana asifiwe.
Mm.
Na hilo sana sana akina mama wametushindia hilo. Praise God.
Mm.
Kwa maana wao anaweza kuwa na kitu nasumbua, akienda akiongea na mtu ambaye anajua yuko karibu sana na yeye, anasikia kwamba ni kama anaanza kupona.
It's released.
She is released.
Mm.
Bwana asifiwe. Lakini huwezi niambia unaweza enda upate mtu ambaye hamjuani uanze kumwambia. Hapana, lazima muwe mko karibu sana na yule mtu. Vivyo hivyo sisi hatutengenezi urafiki wetu na Mungu wakati tunaendelea na mambo mazuri, lakini mambo yakiwa magumu, hapo ndipo tunataka kwenda mbele za Mwenyezi Mungu tukiweze kumwambia mambo yote, tukitarajia akaweze kutujibu.
Mm.
Praise be to God. Lakini tunaona kwamba Petero alipovua samaki wengi sana, hakujali samaki wamekuwa ngapi, aliwacha na samaki kwanza, akamwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Praise be to God.
Amen.
The humility.
Mm.
Another thing tunaona kwamba Jesus power and authority. Jesus power and authority. The miraculous catch of fish showcased Jesus' divine power and authority. The miraculous catch of fish, it defines or it shows divine power and authority.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
I also appreciate so much the soft words of Jesus to Peter, who realizes his shortcomings. Jesus does not tell Peter to go away, but rather Jesus says, let's try again.
Mm.
Bwana asifiwe. Yesu alipomwambia shusha nyavu zako tena ukaweze kuvua samaki, anamwambia tumeshinda hapa usiku kucha.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui Yesu angekuwa mtu wa kawaida angemwambia aje?
Uh-huh.
Au tugethie, enda basi.
Mm.
Yeye amwambia kwamba let's try again. The power and authority.
Mm.
Why did he say let's try again to Peter? It is because Jesus realized Peter's shortcomings because he was human being. He knew he had shortcomings.
Mm.
Alijua kwamba ana mapungufu kama mwanadamu.
Yeah.
Na ndio maana anamwambia tena sasa ziweke nyavu zako ukaweze kuwavua samaki mara tena.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sawa umejaribu usiku kucha, najua yote umejaribu usiku kucha, lakini kwa sasa kile kipo ni kwamba ziweke nyavu zako ukavue samaki.
Mm-hmm.
Praise be to God.
Amen.
Sijui kama sisi tukipatana na sauti ambao inatuambia tufanye jambo fulani, unasema hiyo kitu nimejaribu mara mingi sana, mimi hiyo siwezi jaribu tena. Hiyo kitu nimefanya kwa muda siwezi nikarudia tena. Praise be to God.
Amen.
If we know and we understand our shortcomings, then we will be able to understand the will of God and to obey his voice and his authority and power.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kwa sababu kama ni sisi wanadamu tukaweze kuambiwa vile turudie kitu ambayo tumekijaribu muda mrefu sana, tutasema ya kwamba hapana, hiyo siwezi rudia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Praise be to God.
Amen.
But Jesus' power and authority is portrayed when he softly tell Peter, let's try again.
Mm-hmm.
Jaribu tena.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mchana huu wa leo nakwambia kwamba jaribu tena. Kile kitu ambacho umejaribu na kana kwamba inashindikana, nikwambia kwamba huenda ile njia ulikuwa unatumia hiyo hiyo tu njia bila kubadilisha chochote, ijaribu mara tena.
Uh-huh. Ndio. Uh-huh.
Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la siku hii ya leo tunaona ya kwamba kuna mambo tunaweza kuwa tumeyafanya sana, lakini uwepo wa Mungu ukiwa pamoja nasi, neno la Mungu likituongoza, tuwe tayari kutii sauti ya Mwenyezi Mungu, tutaweza kuwa watu wa kufaulu.
Eh. Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Mm. Hallelujah.
Praise be to God.
Amen.
Jesus' power and authority.
Mm.
If you understand Jesus' power and authority in our lives, then we'll be able to obey the voice of God.
Mm-hmm. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
To obey the voice of God.
Amen.
Praise be to God.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
And number 4, kwa sababu naona muda ni kuisha unaisha. Leaving everything behind. Leaving everything behind.
Mm-hmm.
Peter, James and John's decision to leave their nets and follow Jesus illustrates the cost and reward of discipleship.
Mm-hmm.
Praise be to God.
Amen.
Ya kwamba aliacha kila kitu akaweza kumfuata Yesu, leaving everything. The Bible teaches the following, that the Bible teaches that the following Jesus requires commitment and sacrifice. If you want to follow Jesus, it requires commitment and sacrifice. And in the book of Matthew chapter 19 verse 21, Jesus says, if you want to be a perfect, go sell what you have and give to the poor, and you have treasure in heaven. But come follow me now. Similarly, in the book of Luke chapter 14 verse 33, Jesus emphasizes, any of you who does not give up everything, he cannot be my disciple.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
In the book of Luke chapter 14 verse 33. Luke chapter 14 verse 33. Any of you who does not give up everything he has, he cannot be my disciple.
Mm-hmm.
Vivyo hivyo, yeyote miongoni mwenu ambaye hawezi kuacha vyote alivyo navyo, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na niseme ya kwamba this teaching Highlights the importance of prioritizing one's relationship with Jesus. Inaeleza kwamba the importance of prioritizing one's relationship with Jesus. Ili ya kwamba inaeleza uzuri ama umuhimu wa kupa kipaumbele uhusiano wako na Yesu. Umuhimu wa kumpa kipaumbele uhusiano wako na Yesu. Another inasema letting go of worldly attachment. Hiyo ndio inamaanisha kwamba vivyo hivyo yeyote miongoni mwenu ambaye hawezi kuacha vyovyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hiyo inamaanisha kwamba yale mambo tumejishikanisha nayo ya ulimwengu, kama hatuko tayari kuyaacha, if we are not ready to leave the worldly attachment, we cannot be the disciples.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kwa kuwa huwezi kuwa mwanafunzi na mambo ya ulimwengu wa sasa bado unayafanya. Unataka kuwa mwanafunzi mzuri, lakini mambo ya anasa tunayafanya. Unataka kuwa mwanafunzi mzuri, lakini mahali watu wanazungumza ubaya wa kanisa, sisi ndio wa kwanza kukaa mahali pale. Tunataka kuwa wanafunzi, lakini katika kutotii, kutofuata mambo ambayo tunaambiwa, sisi ndio wenyeji kukaa mahali pale katika vile vikao. Kama hatuwezi weza kuiacha ulimwengu na tujiachanishe nayo, we are not ready to be disciples.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Embracing a life of simplicity and service.
Mm.
Embracing a life of simplicity and service. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha tunasema ni kama maisha ya kawaida, lakini maisha mazuri ya kufanyia Mungu kazi.
Mm.
Life of simplicity and service. That in whatever we do, tusiache kumtumikia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapatanga kuna wakati mwingi tunaweza tukaomba Mungu tumwambie tunataka atupe kazi. Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Anafungua njia ya kazi.
Ndio.
Praise be to God.
Amen.
Akishafungua njia ya kazi, tunasema siku ya Jumapili, sasa juu mimi nakuwa kazi siwezi weza kurauka hiyo mapema yote, nitaweza kufika mwendo wa saa 5. Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Kwa sababu tumeomba Mungu atupatie kazi ama kitu cha kufanya. Akishatupa kitu cha kufanya, hiyo inakuwa kikwazo ya sisi kutomtumikia kwa njia ambayo itaweza kumpendeza. Praise be to God. Niĩ nĩ njũkĩrĩra tene gũthiĩ wĩra, rĩu Sunday nĩko kamũthenya gakwa, kwa no nginya njũke thaa 5 ndige ndebanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ikiwa pahali pale Mungu akiwa mahali pale anaona ya kwamba kwa hivyo mimi kukufungulia njia ya kazi, hiyo ndio ambayo imefanya ukaachilia kulitumikia, ukaacha kufanya kazi yangu kwa njia ambayo itaweza kunipendeza, hiyo kazi wewe inaweza kuchukuliwa ili kusudi ukazidi kuwa mahali pale.
Ndio.
Praise be to God.
Amen.
Because that earthly things and materials now disconnects us from God. Itatuachanisha na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
However, it is essential to understand that it doesn't mean necessary everyone must sell all their possession. Rather, it is about willing to surrender one's priorities and desires to follow Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa maana inasema ya kwamba hiyo kitu ambayo nimesoma inasema ya kwamba that it is essential to understand that it does not necessarily mean everyone must sell all their possession. Rather, it is about willing to surrender one's priorities and desire wholeheartedly. Kwa maana utapata Mungu akisema ya kwamba wewe hujauza kila kitu ndio uweze kumfuata Yesu, hujauza kila kitu upatie watu. Hapana, inaeleza ya kwamba ile tunajaribu kufafanua ni kwamba the desire, the willingness to surrender one's priorities, yale mambo umeweza kupatia kipaumbele, je, unaweza ukayaacha ili kusudi unapofanya kazi ya Mungu ukaweze kuweza kuipa kipaumbele? Sio kuiacha na tuuze kila kitu ukae hivyo. Hapana, hiyo kazi tumeweza kuipa kipaumbele, hiyo biashara tumeweza kuipa kipaumbele. Je, kuna wakati inaweza kufika niseme ya kwamba nafahamu ya kwamba kazi nimeweza kuipa kipaumbele, lakini kwa sasa kazi ya Mungu nimeipa kipaumbele ili kusudi nikafanye jinsi ambavyo neno linasema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, because katika maisha yetu unaweza pata na mtu akwambie, hebu sikia ule ati tuuze vitu zetu tupatiane tufuate Yesu. Bwana asifiwe. Na mwenyewe anasema tuuze, amevaa suti mzuri, siauze hiyo kwanza yake apeane, akuje hivyo. Ndio maana nasema kwamba it is essential to understand that it does not necessarily mean that everyone must sell all their possession. It is about willing to surrender one's priorities and desire to follow Jesus Wholeheartedly. And lastly, trusting in Jesus' guidance. Praise be to God.
Amen.
Trusting in Jesus' guidance.
Guidance.
It emphasizes the importance of trusting in Jesus' guidance and wisdom, even when it seems to be hard or unexpected. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii inaonyeshana ya kwamba katika ule mwongozo ambao Yesu ameweza kupatiana, je, unaweza ukaufuata? Angalia mwongozo ambao Yesu alipeana. Anamwambia Simoni ya kwamba zirudishe nyavu zako majini ukaweze kuvua samaki. Cast your net down so that you can fetch the fish. Lakini wale watu ambao wamekaa pale usiku kucha hawajapata samaki. Praise be to God.
Amen.
Trusting in Jesus' guidance. Kwa sababu Petro na Simoni kuchukua ile neti zao na kuweka kwa maji, kwanza ni kwamba waliamini kwamba tumekaa hapo usiku kucha hatujapata chochote, lakini kwa sababu lake neno Yesu amesema tutarudisha nyavu zetu majini.
Uh-huh. Amen. Ndio. Mm. Mm.
Trusting in Jesus' guidance. It emphasizes the importance of trusting Jesus' guidance and wisdom, even when it seems to be hard or unexpected. Hata kana kwamba inaonekana kuwa ni ngumu na haitarajiwi.
Yes. Ngumu. Yes.
Bwana asifiwe. Kwa sababu kama wameshinda usiku kucha na hawakupata kitu, unataka kuniambia wale watu walitarajia kupata kitu tena usiku kucha wameshinda pale?
Amen.
But katika ile hali ya kuwa mambo yalikuwa yanaonekana ni magumu sana, hawakutarajia wangeshika samaki, lakini jinsi walivyoshika zile samaki iliweza kuwastaajabisha sana. Na ndio maana unaona Petero anaanguka miguuni mwa Yesu, anamwambia kwamba ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi.
Mm.
Na Yesu anamwambia aje? Usiogope, kwa kuwa kuanzia leo utaweza kuwa mvuvi wa watu.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Hiyo ni kwenda akitangazia watu sasa habari njema. Fetching people ni kumaanisha kwamba kwa mtu anaweza kushindwa, ataweza kuwa mvuvi wa watu namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wamezama katika dhambi, kuna watu wamezama katika ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ni kazi yetu kuwa wavuvi wa watu, ni kazi yetu tuende tuongelee wale watu, tunawaongelesha, tunawaambia habari njema ya Yesu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka kuna Jumapili mbili tumeshinda kule chini tukiambiana habari ya Yesu. Praise be to God.
Amen.
Now that we are fishermen of people. Praise be to God.
Amen.
Tunakuwa wavuvi wa watu. Tunaenda kuambia watu ya kwamba Yesu anaweza kuwatoa mahali walipo katika ile bahari ya dhambi, akaweze kuweka mahali pazuri ambapo ataweza kumtumikia Mungu na maisha yao yakaweza kubadilika.
Amen. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Ati usiogope, kwa maana kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu.
Wa watu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sijui ni jambo gani hilo ambalo tumeweza kulijaribu katika maisha yetu kwa mara nyingi ama kwa muda mrefu, lakini tunaona kwamba inashindikana.
Mm.
But the point is trying again once more and welcoming the presence of God in our lives.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe. Kwa kuwa katika ile bahari hakuna samaki Yesu alikuja nazo, hakuna bahari aliongeza, aliingia katika ile mashua yao na akawaambia zile zile nyavu mmekuwa nazo ziwekeni majini, na wakapata samaki wengi sana.
Amen. Yeah. Hallelujah.
That means the presence of God changed everything. And all they were not able to do the whole night, Jesus did it in seconds.
Hallelujah. Hallelujah.
Praise be to God.
Amen.
Whatever we have tried in our lives, whatever we have tried for 5 years, for 5 months, for 1 week, for a whole decade, the presence of God can make it happen in seconds.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
Bwana aweze kutuongoza na aweze kutubariki sana na atuwezeshe ya kwamba katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika shughuli zetu za kila kitu, za kila siku, tuwe tayari to prioritize God's work, to prioritize our relationship with God.
Amen.
Na tukifanya vile, yale mambo Mungu atakuja kutenda yatatustaajabisha, sio sisi peke yetu, mbali na wale ambao walikuwa wanaona kwamba haiwezekani. Bwana aweze kuwabariki sana na aweze kuwatenda mema kwa sababu ya hilo. Ninawasanteni sana kwa sababu ya masikio yenu na kunisikiza. May God bless you. Nikie mchungaji akaweze kumalizia.
Na pia watu kwa mtandao mahali wanaweza kupata hiyo.
Naam, kwa hivyo wewe ambao umeweza kuwa pamoja nasi, ni vyema ukaweze kutufuata katika mtandao wetu wa YouTube. Tuko pale mtandao wetu wa YouTube unajiita Christian Fellowship Trust Church Ministry, na ukiingia pale utaweza kupata huo ujumbe na jumbe zingine nyingi. Praise God.
Amen.
Na jumbe nyingine nyingi. Kwa hivyo feel free to go search us on YouTube under Christian Fellowship Trust Church Ministries, and you'll find our messages there. There are so many messages, so healthy, very wide, and you'll be blessed. May God bless you so much.
Amen. Tupigie Bwana makofi.